Zaidi. Kwa majina Mwinjilisti Justus Gospel. Nafurahia sana vile Mungu ananitumia kwa sababu ya injili yake. Wakati huu niko na mada ambaye inasema usijione ni wewe kwa sababu ya neema. Nataka nikupatie mfano mmoja katika Biblia. Kuna nabii mmoja wa Mungu alikuwa anaitwa Nabii Eliya. Mungu alimchagua kuwa nabii kabla hajazaliwa, alimuita kuwa nabii kabla hajazaliwa, kabla wazazi wake hawajaoana tayari Mungu alikuwa ameshamuita Nabii Eliya. Na katika hiyo kazi ya unabii akampatia neema fulani ambayo kwa watu wa dunia wengine wanasema kwamba alikuwa na kibali kikubwa. Unajua katika hii maisha unasikia kuna mtu alipewa nini tano, kuna mwingine akapewa mbili na kuna mwingine akapewa tatu. Lakini yule aliyepewa moja alienda akazika, wa pili alienda akazalisha zikawa nne, wa tano akazalisha zikawa 10. So kila mtu Mungu anampatia neema, kibali kulingana na vile yeye mwenyewe anataka. Hiyo sasa iko juu ya Mungu, sio wewe. Ingekuwa vile unataka, watu wengi hata wangekuwa marais. Kuna watu wanaomba hata wakuwe wafalme. Kuna watu wanaomba hata wakuwe watawala wa hii dunia wenye vyeo vikubwa. Lakini nataka nikwambia kwamba usije ukajiona ni wewe. Kwa sababu gani? Ya neema fulani ambaye Mungu ameweka katika maisha yako, ukafikiria kwamba bila wewe hiyo kitu haiwezi endelea. Nataka nikuhakikishie, hii ni kitu ambayo imesumbua Injili, imesumbua watu katika maisha, kwa familia, kwa biashara, katika shughuli za maisha. Hii ni kitu imesumbua watu. Kwa sababu gani? Unapata mtu amepewa neema fulani, badala ya yule mtu atumie ile neema vizuri, kiburi inaingia ndani yake, anafika mahali anaona ya kwamba kwa sababu ya ile neema huenda ni kubwa ama ni ya katikati ama ni ndogo ama ni vile yeye mwenyewe ameielewa, anaona ya kwamba bila yeye hiyo kitu haiwezi endelea. Huu ni uchawi mkubwa katika maisha ya watu katika hii dunia. Eliya alifika mahali akaona ya kwamba yeye pekee ndiye alikuwa nabii ambaye amebakia. Eliya alifika mahali akaona hakuna mtumishi mwingine wa Mungu katika dunia mzima isipokuwa ni yeye. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa ametumia huyu Eliya kusimamisha mvua miaka 3.5. Huyu Eliya ambao unasikia huyu aliita manabii 850, manabii wa Baali na Ashera. Akawaita katika mkutano, akawahakikishia kwamba Mungu ni mmoja na hakuna anayeweza kujilinganisha na Mungu na hafanani na mtu yeyote. Na akawashinda, wakaomba kwa sanamu zao, wakaomba kwa mapepo yao na majini, wakaomba kwa vyama vyao vya Illuminati na Freemason. Waliomba, watu wa Freemason waliomba, watu wa Illuminati waliomba wakati wa Eliya, lakini hakuna. Mimi nakwambia ukweli. So Eliya baada ya kusimamisha mvua miaka 3.5, kuua manabii wa Ashera na Baali 850, manabii feki. Hao walikuwa watu wa Illuminati hawa. Watu wa Freemason. Elijah naye pia alikuwa hatari. Alimaliza watu wa Freemason. Mtu mmoja alikamata watu wa Illuminati, watu wa Freemason 800, alichukua 450 wa Illuminati, akachukua 400 wa Freemason, akakamata, akawaambia mmekuwa mkisema ya kwamba ati Yesu sio Mungu, sasa tunataka mshuhudie. Akawapatia mtihani, Mungu ambaye atajibu kwa moto ndiyo Mungu wa ukweli. Freemason wakaanza kuomba na Illuminati waliomba, wale jamaa waliomba, hakuna kitu ilifanyika. Wakaanza kujikatakata, wakafanya kila aina yote ya visarakasi, lakini shetani wao, mbweha wao, umbwa wao, nguruwe yao, nyoka yao haikuweza kuwasikiza na kuwajibu.
So Eliya baadaye akaita Mungu wa kweli, Yesu Kristo, akashuka na moto na kweli ikajidhihirisha. Watu wa Freemason na Illuminati wakakiri ya kwamba Yesu ni Mungu. Lakini Elijah akawaambia, kwa sababu mmekuwa mkidanganya watu kwa muda mrefu, nitafaa nimalizane na mimi. Na Elijah akawamaliza. Lakini baada ya hapo sasa, mkubwa wa hiyo vikundi ambaye alikuwa ni Jezebel Jezebel sasa akatoa vitisho, kaambia Eliya, sasa kesho pia kichwa chako kitakuwa katika mkono wangu kwa sahani. Eliya ambaye alisimamisha mvua, Mungu alimtumia kwa neema kubwa miaka 3.5. Eliya ambaye aliua manabii feki wa Illuminati na Freemason. Eliya akaona hii kitu ni hatari, akakimbia akaenda kwa mapango kujificha, akawa anaomba akisema ya kwamba ni yeye pekee amebakia, akiambia Mungu sasa yeye akikufa injili haitaendelea. Akawa analia akisema ya kwamba sasa hii injili imefika mwisho. Lakini swali ni moja. Mungu akaangalia Eliya akajua Eliya ni uoga, ni wasiwasi. Elija hakuwa tayari kusulubishwa. Hiyo ni sehemu hatari. Sehemu hatari ni sehemu ya kusulubishwa, sehemu ya kubeba msalaba. Eliya hakukuwa tayari kwa hiyo sehemu, na alikuwa nabii. Eliya akajificha kwa mapango akitetemeka, akisema ya kwamba yeye ndio nabii peke yake, akikufa injili haitaendelea. Mungu akamwangalia akamwambia Elija, nani amekuroga? Sikia vile Mungu anauliza Elija, Elija aliyekuroga ni nani? Eliya, upumbavu huu umetoa wapi? Ya kwamba ati wewe ndio nabii umebakia, wewe pekee ndio uko na injili, ukikufa injili haite. Nani alikuambia? Mungu akaambia Eliya, bwana, chenye unafaa ujue ni kitu kimoja. Mungu akaambia Eliya ya kwamba wewe unafikiri ya kwamba ati ni wewe peke yako umebakia ati katika hii dunia kwa sababu Malikia Jezebel amekutisha. Sasa unaona ya kwamba wewe ukikufa injili haitaendelea, Mungu ameshindwa. Mungu akahakikishia Eliya ya kwamba sio wewe peke yako ambao ni nabii. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na akamwambia kwamba kando na wewe, wewe ni mtu mmoja. Unapozungumza ya kwamba wewe peke yako ndio umesalia, jua ya kwamba kuna manabii 7,000. Manabii 7,000 ambao hawajainamia Ashera na Baali. Manabii 7,000 ambao hawajaweza kusujudia Illuminati na Freemason. Mungu akahakikishia hivyo Eliya. Kamwambia, wewe kama umeogopa, wewe tu ni shauri yako, lakini ujue ya kwamba niko na watumishi wengi wenye uwezi maliza, wenye wako tayari kusimama. Wewe ukitoka tu kwa hii injili ukiwacha hivi papo, wengine wako hapa tayari 7,000. Mtu mmoja anapoingia na kiburi kwa kanisa, kwa kazi, kwa familia, kwa sababu ya neema fulani ya Mungu amempatia mtu mmoja, aone ya kwamba bila yeye kwa kiburi hiyo kitu haiwezi endelea. Kuna watu 7,000 wako hapo mahali penye ako tu hapo. Yeye tu akimaliza kutoka hivi, hata kabla hajatoka kuna wengine wanaingia akiwa anajipanga kutoka. Akiwa ametoka tayari tuko na watu 6,500 wako hapo, wameshachukua nafasi yake. 500 hawa watakuja kujiunga baada ya mtu kutoka. Nataka nikuhakikishie mbele ya dunia hii na mbingu mpaka na nchi kavu na kule chini baharini, ya kwamba Mungu akikupatia neema mahali popote, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa serikali, iwe ni kwa injili, iwe ni mahali pa kazi, iwe ni kwa ndoa, iwe ni mahali popote, Mungu amekupatia neema ya kufanya kitu na inaonekana katika macho ya kibinadamu ya kwamba ni wewe uko nayo neema, na kama sio wewe kitu hiki hakitaendelea. Usiwahi kubali mawazo ya mwanadamu yakakuingia ya kwamba hiyo kitu haiwezi endelea bila wewe. Tafadhali, kwa jina la Yesu ninakusihi tu kama ndugu na dada, usifike mahali ukaona ya kwamba bila wewe hiyo kitu haitaendelea. Haijalishi ni neema gani. Katika hii Biblia kulikuwa na watumishi wakubwa, wafalme. Wewe unafikiri Nebukadnezar alikuwa mtu gani? Lakini baada ya yeye kuondoka kuna mwingine aliingia. Baada ya David kutoka kuna mwingine aliingia. Baada ya Sauli kutoka kuna mwingine aliingia. Mimi nilikataa kitu kimoja. Siwezi fika mahali hata Mungu anitumie kiasi gani kwa hii dunia nikuwe mkombozi wa dunia mzima.
Siwezi fika mahali nikaona bila mimi injili haitaendelea. Hiyo sifanyangi mimi. Ndio maana mimi ni mahali nimefikia katika injili, sikuhubirii ya kwamba sikiza mimi peke yangu. Kuja kwa kanisa la Believe and Obey the Only True God, hapo ndio tunahubiri injili ya ukweli peke yake. Kuja hapo jiunge na sisi ndio utaingia mbinguni. Ukisikia hiyo mafundisho hiyo, mimi sifundishi. Sikuambia kwamba lazima ujiunge na sisi ndio utakuwa umesimama imara katika wokovu, na kufundisha kile kitu ambacho Mungu amenifunulia, nikijua kwamba sio mimi mtumishi peke yake katika hii dunia, kuna wengi kando na mimi. Mimi sasa nikiwacha kuhubiri, kuna mamilioni, mabilioni ya watumishi wenye wanahubiri injili ya ukweli, wataendelea kuhubiri injili hata bila mimi. Hivyo ndio mimi najua. Ndio maana mimi katika maisha ya uinjili sijibembelezi na sijifariji katika uovu, na siruhusu nafasi yoyote ya mtu ama kiumbe chochote mtu anibembeleze kufanya kazi ya injili. Bwana, mimi sio mtu wa kubembelezwa. Najua Mungu ni nani. Najua mahali Mungu alinitoa, vile aliniita na vile aliniagiza. Mimi kwa injili sibembelezwi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Cha pili, mimi kwa injili sio mtu wa kusukumwa. Sio kwamba utanitisha ndio niabudu Mungu, no. Ninajua Mungu ninaabudu. So neema ambayo Mungu amenipatia ya uinjilisti, ya kuenda dunia mzima, siwezi nikafika mahali nikaona ya kwamba bila mimi injili haitafika katika dunia. Kabla ya mimi injili haikuweko. Mimi sasa nikitoka injili haitaendelea. So kuna vitu ambavyo tunakosea hata katika familia. Unafika mahali unaona kwamba wewe ni mume, Mungu anakutumia katika kiwango kikubwa cha kuleta chakula katika maisha ama kusaidia katika familia. Sasa unaona kwamba bila wewe hiyo familia haiwezi endelea. Wewe kama ni mwanaume ambao unakuza familia yako katika njia umeipotosha. Kuza watu katika familia kwamba mke anaweza ishi bila wewe, watoto wanaweza ishi bila wewe, wafanyakazi wanaweza ishi bila wewe. Huyo ndio mtu ambaye anafundisha vyema. Hatufundishi ya kwamba bila mimi mke hataishi, watoto hawatakula, wafanyakazi hawataendelea kusurvive. Yep. Kama wewe ni rais, rule, ongoza ukijua kwamba bila wewe tutaendelea tu kukaa katika hii dunia. Nebukadneza aliwekwa kwa msitu miaka 7 bila nini uongozi, na nchi iliendelea. Usidanganywe ya kwamba lazima tukue na wewe, wewe ni rais, tukue na wewe mfalme, malikia, ati lazima polisi wakuwe na wanajeshi ndio tuendelee kwa hii dunia. Usidanganywe. Hatufai kukosa Mungu, lakini tunaweza kosa watu wengine wote, kwa sababu Mungu alikuweko bila hizi vitu. Hizi vitu ziliumbwa na Mungu, na Mungu anaweza fanya hata bila hizi vitu na lete zingine. Mungu anaweza maliza hii dunia sasa hii wanadamu wote na lete wengine waendelee kumwabudu. So ukikuwa katika hii dunia, hata kama uko upande wa serikali, tafadhali fanya kazi ya serikali ukiheshimu serikali, fanya kazi ya serikali ukijua kwamba hata bila wewe hiyo kazi itaendelea, na wewe ukitoka, kuna watu ambao wameinuliwa wengi watafanya hiyo kazi, na hata wengine watakuja kufanya zaidi ya vile wewe ulifanya. Kwa sababu nimeona hii kitu ikiangusha hata makanisa. Mtu ametuma mahali kwa kanisa, yeye ndio anatajiri pale, anatoa sadaka kubwa, ama amesaidia kanisa kununua shamba, ama amesaidia kanisa kwa vyombo, amesaidia kanisa katika kiwango chochote kile tofauti. Hivyo ni baadhi ya vitu nimetaja. So huyu mtu anafika mahali anaona ya kwamba bila yeye hiyo kanisa haiwezi endelea. Mimi nimekuambia toka kwa hiyo kanisa uone kama itaendelea. Isipoendelea, hiyo kanisa ilikuwa ya wanadamu. Lakini kanisa ya Mungu, wewe ukitoka hivi, hata kama wewe ndio ulikuwa unatoa sadaka kubwa kuliko wote, wewe ndio ulinunua vyombo, ukanunua shamba, wewe ndio unasaidia mchungaji, wewe ndio unagharamikia hiyo kanisa katika mambo ya kodi na nini, umetoka kwa kiburi, sio Mungu amekutoa. Ukitoka hivi, kuna watu 6,500 wamesimama katika nafasi yako wenye tayari Mungu ameshachagua. Wewe ukitoka hivi, wakiwa hapo tayari nafasi yako imechukuliwa. Wengine wanakuja kuchukua hiyo nafasi we baada ya kutoka. Na hiyo kanisa itaendelea, hiyo kazi itaendelea, hiyo familia itaendelea, hiyo serikali itaendelea, hiyo kampuni itaendelea, hicho chama kitaendelea bila wewe. Kwa sababu nimekuja kuona shida, kuna watu ambao wamepewa neema kubwa na Mungu katika mambo fulani, lakini kiburi na madharau na kujiona ya kwamba bila hao hiyo kitu haitaendelea. Ndio neema ambayo Eliya mtumishi wa Mungu nabii alipewa, na akafika mahali anaambia Mungu ya kwamba bila mimi injili haitaendelea.
Unaona, na huyu mtu ni nabii. Anafika mahali anaona ya kwamba ni yeye peke yake mtumishi wa Mungu wa ukweli, hakuna mwingine dunia mzima. Anasahau kujua ya kwamba dunia hii imejaa na watumishi wa Mungu wengi, sio wewe peke yako. Kama wewe ni pastor pale, usifikiri ya kwamba tukiwacha upasta kuna mahali Mungu anaenda hasara. Wewe usifikiri ya kwamba kama wewe ni mwimbaji hautakuja kuimba kwa kanisa, ati hiyo kanisa bila uimbaji haitaendelea. Kama wewe ni mwinjilisti, usifikiri ya kwamba kama wewe hautatoka wewe peke yako uende kuhubiri huko kwengine mahali penye Mungu amekutuma, ati wewe usipotoka ati hakuna mtu mwingine atatumwa. Wewe kataa. Unapokataa hivi, kuna manabii 7,000, mapasta 7,000, kuna walimu 7,000 wametengwa kwa hiyo nafasi yako. Unapokataa hivi, wanaingia kwa nafasi yako. So mimi nakwambia katika Injili usijibembeleze. Katika Injili usikubali mtu kukuletea michezo uone kwamba unasaidia Mungu. Wewe ndio unahitaji Mungu katika Injili, na Mungu anaweza fanya bila wewe, afanye na kitu kingine. Ndio maana Mungu anasema, na hata nyinyi mkikosa kuniabudu, mawe, milima na jua vitaabudu Mungu. Wewe unafikiri hii jua haiwezi imba, haiwezi toa sauti kaimba? Wewe unafikiri nyoka, wewe unafikiri samaki hawezi kupiga makofi? Wewe ndio unafikiria hivyo kwa sababu ulisoma na ukadanganywa ati samaki hawana mahali pa kupigia makofi. Samaki itapiga makofi, jua litaimba na utasikia nyota zikisifu Mungu wewe ukiwa hapo. So wakati tunafanya hii kazi ya Mungu, ninawasihi tu wapendwa, wale ambao tuko katika makazi ya Mungu, angalia neema ambayo Mungu amekupatia na usije ukajiona kwamba bila wewe hakuna kitu kitaendelea. Ndio unaona siku hizi hata watu wa vyombo kwa kanisa, mtu anaona kwamba bila mimi kuja hii keyboard haitachezwa, watu hawataimba, sasa hii vyombo hakuna mtu anajua kuconnect, so hizi vyombo hazitatumika. Wewe fanya tu kiburi. Mimi nakwambia tu fanya kiburi, lakini jua ya kwamba kando na wewe ulikuja kwa hiyo kanisa kama hizi vitu zinafanya na kama zimenunuliwa ukiwa jua ya kwamba katika hii dunia mzima tuko na watu bilioni 9, na katika watu bilioni 9 sio wewe mmoja mwenye unajua kuconnect hizo vyombo. Hiyo ndio kitu nataka nikueleze ujue. Unaweza fikiri ya kwamba kwa bilioni 9 wewe peke yako ndio unajua connect hizo vyombo. Wewe peke yako ndio mwinjilisti ama pastor ama bishop ama apostle ama pope. Katika bilioni 9 kuna watu milioni 9 wanajua kuconnect hizo vyombo. Na hiyo milioni 9 wamekuzingira mahali penye huko. Wewe wachana hizo vyombo uone kama hizo vyombo hazitafanya. Kwa sababu hii ndiyo shida ambayo imeharibu makanisa, shida hii imeharibu makampuni na familia. Mtu anaona kwa familia ndiye alisoma, yeye ndiye tajiri peke yake. Sasa yeye ndiye anasaidia wazazi. Sasa anafika mahali anaona ya kwamba bila yeye hawa wazazi hawataendelea. Hakumbuki ya kwamba hawa wazazi ndio walimleta katika hii dunia. Lakini upumbavu ni kitu mbaya. Hata ukisoma tu kweli, usome na ukose Yesu, utakuwa mjinga wa hali ya juu. Ndio maana Nicodemus alienda kwa Yesu usiku. Alipoambiwa azaliwe mara ya pili, alianza kufikiria vile ataingia kwa tumbo ya mama yake akiwa mtu mzima, akuja atokee katika uchi wa mama yake na yeye ni mtu amekomaa. Unaona huyo mtu, na mtu alikuwa na diploma, alikuwa na degree na PhD na master. Alikuwa na kila kitu ya masomo ya hii dunia, lakini mjinga, mpumbavu mbele ya Mungu. Kwa sababu gani? Hii akili ya Mungu inataka ifanye katika maisha yako ni wewe kukubali Mungu akuongoze. Na usijione hata kama wewe ndio tajiri kwenyu, wewe ndio mtu umesimamia kampuni, usifikiri ya kwamba hata kama umejua hiyo kazi, ukitoka hapo hiyo kampuni inaanguka. Mimi nakuhakikishia, hata kama wewe ni pastor umehudumu kwa hiyo kanisa muda mrefu, watu wanajua wewe ni pastor, hata ukitoka wanasema hiyo kanisa itaanguka. Nani alikwambia ati injili itaanguka? Wewe toka bwana, hiyo kanisa itaendelea. Lakini kama ulikuza watu, wewe ndio umechukua pale Mungu, nafasi ya Mungu, ndio ukitoka kitu inaanguka. Mimi sikuzi watu wanitegemee. Hakuna mahali naenda nikuze watu wanitegemee. Mimi nakuza watu wategemee Mungu. Ni yule muda niko na wewe, shukuru. Nikitoka hauna hasara, utaenda endelea kuabudu, kwa sababu mimi sio Mungu. Mimi ni chombo cha Mungu ambacho natumia kujitukuza, na sio mimi pekee, kuna wengi. Ndio maana mimi naambia watu, usizoee kusikiza tu injili ya kanisa yako peke yako na pasta yako na watumishi ambao wanajua. Sikiza hata injili ya watumishi wengine, itakusaidia. Lakini watumishi wengine waleo hawataki washirika wao wasikize injili ya watu wengine, kwa sababu wako na hofu, watasikia ukweli na huenda wanaweza kuja kuwakosoa, wanaweza kuja na hata kutoroka katika masinagogi yao. Namaliza ujumbe nikisema, usijione ni wewe kwa sababu ya neema Mungu ameweka juu yako. Kama Mungu amekupatia neema kubwa, tunza hiyo neema na heshima.
Na usifanye hiyo kitu ukiona kwamba unafanyia wanadamu, jua ya kwamba aliyekutuma ndio unafanyia. Wanadamu wakatae kukutambua, wanadamu wakatae, wakukatae wewe, wakatae kukuheshimu wewe, wachana nao. Wewe fanyia Mungu. Wanapokudharau hawajadharau wewe, wamedharau aliyekutuma. Wanapokukataa hawajakataa wewe, wamekataa yule aliyekutuma. Hakuna hasara yenye mimi ninaenda ati nimetoka hapa kuenda kuhubiri Qatar, wamenikataa kwa airport nisihubiri habari ya Yesu. Ni hasara gani ninaenda? Hasara gani ninaenda? Wenye wamenikataa pale, wenye wameblock airport nisiende nikahubiri huko habari za Yesu, ndio watabeba hiyo msalaba. Mimi nimefika nikablokiwa, narudi kwa Mungu, nilifika nikakataliwa, wakasema kwamba hawako ready, hawataki injili. Basi mimi nimeshamaliza kuingiza siku yangu, mshahara nimelipwa. Wenye kukataa ndio wanabeba hiyo msalaba. So usifike mahali ukaona ya kwamba kama sio wewe, ukuwe ni pastor, lea watu katika njia ya ukweli. Wacha kulea watu wakutegemee. Kama hauko, watu hawakuji ibada, watu wanaona hiyo ibada haitaenda mzuri. Ni upumbavu wa hali ya juu. Usijione ni wewe. Kama umekuwa kwa kazi mahali ukaona kwamba bila wewe hiyo kazi haitaendelea, pole. Kama umekuwa kwa kanisa ukaona bila wewe hiyo kanisa haitaendelea, ni pole. Kama ulikuwa kwa serikali ukatoka ukajifikiria kwamba bila wewe serikali haitaendelea, ninakuambia wewe ni pole. Kama ulikuwa kwa chama, ulikuwa kwa kampuni yoyote, ulikuwa kwa kitu yoyote, ukaona ya kwamba neema yako ilikuwa kubwa kuliko wote, sasa ukadanganywa ya kwamba bila wewe hiyo kitu haitaendelea, hata ukachochea wengine ukasema mimi nikitoka haitafanya, na kuambia ukweli, hiyo kitu kama ilikuwa ya Mungu, mradi ni ya Mungu, hiyo kitu itaendelea. Kama haikukuwa ya Mungu, nayo itaanguka. Na kuhakikishia itaanguka. Na ukiona imeanguka, huenda wale watu wamekuwa waasi. Inaweza kuwa ilikuwa ni ya Mungu, lakini watu uasi wao ukakuja ukafanya Mungu akawakataa. Sasa hapo pia ni hasara kwa wale watu. Lakini kama ni ukweli, Mungu ameita hao watu na amewakusanya na akasema mfanye hii kazi kwa pamoja, kiburi kikakuingia, ukaona kwa sababu neema yako ni kubwa hapo mahali, bila wewe hiyo kitu haitaendelea. Nataka nikuhakikishie mbele ya mbingu, nchi kavu na bahari na kuzimu, ya kwamba hiyo kitu itaendelea vizuri hata unapotoka, hata usipochunga itakuwa zaidi kuliko vile ulikuweko, kwa sababu kazi ya Mungu inaenda viwango hadi viwango. Usijione ni wewe, lakini jua ya kwamba ni neema ya Mungu. Uitunze vizuri, uifanyie kazi na itakuwa ni mzuri. Kuanzia leo tukatae roho ambaye iliingia mtumishi wa Mungu Elijah, akaona ya kwamba yeye pekee ndio nabii alikuwa amesalia, yeye pekee ndiye alikuwa mtumishi wa Mungu pekee amesalia. Sasa injili haiwezi endelea bila yeye, na yeye akikufa injili imekufa. Na akaona ya kwamba kwa sababu ya kiwango chake kikubwa chenye Mungu alikuwa amemtumia ni yeye peke yake. Kataa hiyo roho, kubali ya kwamba chochote ambacho Mungu anakutumia sio wewe, bali ni yeye. Fanya kama Paulo, sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Asanteni kwa huo ujumbe. Wale ambao mmeupokea, peaneni huo ujumbe kwa wale ambao wako tayari kusikia, na hata wale ambao hawako tayari wapewe, wausikie, wakatae. Na zaidi ya yote tudumishe utakatifu na injili iendelee kuhubiriwa duniani kote. Injili hii inahubiriwa na kuwekwa katika mitandao mitatu. Facebook hapa channel yetu ni Believe Obey, TikTok ni channel ni Believe and Obey Jesus Only, YouTube channel ni Believe and Obey the Only True God. Mungu awatende mema. Amen.